Kimeshuhudiwa hii leo katika sherehe ya kitamaduni ya Tobong'u Lore huko Turkana baada ya vurugu kuzuka muda mchache tu baada ya viongozi wa mrengo wa Azimio kuwasili. Kiongozi wa ODM Raila Amolo Odinga akiandamana na Martha Karua pamoja na viongozi wengine walilazimika kuondoka humo bila kuhutubia umati. Wametangaza kwamba watarejea tena Turkana hivi karibuni kufanya siasa za Azimio, kama anavyotuarifu Sheila Chelangat kuhusiana na kilichojiri huko Turkana.
Baada ya tamasha hili la Tobong'u Lore kuzinduliwa hapo jana, shamra shamra ziliendelea kwa siku ya pili, huku kiongozi wa upinzani Raila Odinga akitarajiwa kuhudhuria sherehe hii. Tamasha hili likitumika na wenyeji hapa Turkana kama njia mojawapo ya kukuza amani, ila leo ikawa ni kama kinaya, vurugu ikishuhudiwa katika hafla hii ya amani. Kizaazaa hiki kikifanyika punde tu viongozi hawa wa Azimio walipowasili.
I don't need anybody's invitation to come to Turkana. Turkana is part of Kenya. I lead a political party, which is Kenyan political party and a coalition. So I don't need anybody's invitation to come here.
Amemlaumu gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai kwa madai ya kupanga njama ya kutomruhusu kuhutubia wenyeji wa Turkana, madai ambayo gavana huyo ameyakana.
It is the height of stupidity to refuse me even an opportunity to greet the people. The governor, of course, was feigning that he was not aware, because he was very aware.
Vurugu hii iliwalazimu viongozi hawa kuondoka kabla ya kuhutubia umma, ila kiongozi wa Azimio Raila Odinga alitaja kuwa watapanga mkutano mwingine wa Azimio humo. Tamasha hilo linakusudiwa kukuza kuishi pamoja kwa amani miongoni mwa jamii za Ateker ambazo wanaishi nchini Uganda na Sudan Kusini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Je, kiongozi wa upinzani anahitaji idhini ama